Mboto, hongereni kwa kuwa machampion, lakini pia hongereni kwa kuongeza namba kufikisha idadi ya makombe 28. Ulikuwa ni msimu wa aina gani kwako?
Lakini pia unatakiwa kusema hongera kwa sababu ya birthday yangu.
Happy birthday Mboto.
Asante sana. Ndio maana unaona leo wameniogesha vijana.
Yale maji ya chini yalikuwa ni yako wewe.
Hatari. Sasa kwanza tunashukuru kwa kila jambo. Wanasema asiyeshukuru huyo sio mtu mzuri. Lakini kikubwa ni kwamba tunataka kusema leo ilikuwa tunatazamia mwezi kwa sababu kesho ndo sikukuu. Na mwezi wenyewe sana tulikuwa tunautazama mwezi kutokea Saudia. Kwa sababu mwezi sijui wa Nairobi, Mombasa wapi kidogo una shida, lakini Saudia kidogo nafuu. Umenielewa bwana eh? Na tunajipongeza hilo na tutaendelea kufurahi zaidi na zaidi na zaidi.
Ni msimu wa aina gani mpaka sasa hivi Yanga amekuwa mabingwa lakini hawajafungwa mchezo wote na mechi zimebaki tatu?
Sisi kwanza leo wachezaji wametukosea. Tuliwaambia wahakikishe tunatoka draw ili tupate point moja. Mechi inayofuata tutoke draw tupate point moja. Mechi inayofuata tutoke draw tupate point moja, ziwe tatu, alafu ile ya nne tuchukue Yanga Queens wale kina mama ndio wacheze kwenye ligi ya NBC Premier League. Lakini sasa kwa walichokifanya leo wachezaji wetu wametukosea. Wachezaji wametukosea. Ni kosa kubwa sana ambalo wamelifanya na tumepata ushindi. Itabidi basi hizi mechi zilizobakia Yanga Queens washiriki.
Kabisa. Mnaenda kucheza na Polisi, inabidi wapige gwaride kwa maana ya makofi kukupa heshima bingwa, lakini ukiacha mechi na Polisi, Coast bado wanaondoka na kinyongo. Una nini la kuwaambia? Wanakusubiri kule Arusha.
Coast nitaonana naye mara tatu.
Kabisa kabisa.
Hii ya kwanza naonana naye kwenye FA, naonana naye kwenye kufungua ligi. Au hujanielewa?
Nimekuelewa.
Kwenye ngao ya jamii, ngao ya hisani ile ngao ya hisani tunacheza mshindi wa pili wa FA na mshindi wa ligi kuu. Kwa hiyo wale hawapo tena.
Sawa, Mayele leo ameongeza idadi ya magoli. Jana au mtumizi juzi kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na mwenzake anakimbizana naye, na hata majirani wenu walikuwa upande wa yule wakiamini Mayele hawezi kufikia idadi ile. Amefika na ameongeza namba 1 pale. Una nini la kuambia wale watu ambao wanahisi kama Mayele hawezi kuenda kuwa mfungaji bora?
Kwanza kombe lililobaki ni la Mayele na Mpole, ndio kombe lililobaki kwetu, ndio tunalolitazama. Kwa hiyo Yanga kama Yanga tumeweka nguvu kubwa kwa ajili ya hilo kombe. Ligi kuu tumeshamalizana nalo, ngao ya hisani tulishamalizana nayo, lakini FA ndio hii tunaenda kuichukua. Kwa hiyo tunamtazama ni Mpole na Mayele, tutaangalia, tuangalie uzawa au tuangalie kwamba Yanga. Tukitaka uzawa basi Mpole atapata, lakini tukisema kwamba tunauweka Uyanga mbele basi ni hivyo.
Na kuibia siri, wenzenu wamemtambulisha Moses Phiri leo kwa maana ya kuimarisha kikosi chao. Una nini la kuambia ama kuwapongeza?
Kina Moses wako wengi, kuna Moses Kulola ambaye yule mchungaji, kuna Moses nane. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo mimi kwangu havinitishi, na ukizungumzia Phiri, alishawahi kuja Phiri kocha. Tulitaka watoke draw ili tupate tena draw ya pili na draw ya tatu, lakini kosa walilolifanya ni hilo. Tutawaadhibu, tutaona ni jinsi gani ya kuadhibu. Ni hivyo, kuadhibu kwao ni kuwaongezea miaka miwili miwili kila mmoja.
Mwambie neno moja Profesa Nabi.
Unasema
Mwambie neno moja Profesa Nabi.
Nabi ni kocha ambaye, yani yule sio kocha, yule ni kocha, kuna kocha alafu kuna kocha. Kwa hiyo yeye Nabi anatakiwa atambue kabisa kwamba yeye ni kocha. Yaani kama ni Kiingereza kocha indeed.
Lakini mpaka sasa bado wanasema kuna majirani wanasema bwana Nabi hamjamuongezea mkataba bwana.
Kutoongezewa mkataba hilo ni jukumu la Yanga. Sisi hatuzungumzi na timu ya kifalme kwa sababu timu inaongozwa na familia za kifalme. Wafalme ina maana ataanza mtoto atakuja na nafikiri kwa Malkia Elizabeth, unaona. Baada ya Malkia Elizabeth kuna mwanawe Prince Charles, kuna mwanawe tena sijui anaitwa Prince William, kuna Prince nani. Simba napo pana Mo, pana Kasim Dewji, pana Azim Dewji, pana Ashura Dewji, pana Babla Dewji. Hiyo ni timu ya familia. Kwa hiyo wale wapo kama wanafamilia, ni timu ya ukoo. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Simba, huu wakati wa kujigawa sasa. Waondoke wakatafute timu nyingine, kwa sababu ile timu sasa itakuwa ni timu ya kifalme, inaishi kifalme, anaendelea kukaa pale ni mfalme. Wewe unaambiwa huyu mtu hayupo kwenye kitu chochote, lakini yeye ndo anaiongoza timu. Sio bodi, sio mwenyekiti, sio nini, lakini yeye ana kauli. Juzi wakati Hersi sio anazungumza kitu gani, yeye alionekana anaitazama kamera akiwa nani TV anashangaa shangaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Nabi nampongeza sana, wachezaji wote nawapongeza sana, lakini tunawapongeza pia hata wapinzani wetu ambao tumecheza nao Coastal Union, wana timu nzuri zaidi. Sisi na Simba hatutobaki kuwa wapinzani, tutabaki kuwa watani wa jadi. Mimi nasema asante pia, lakini hata ngao ya hisani hatutakuwa nao. Kwa hiyo tuna hamu ya kukutana nao, lakini naomba ni hivyo. Nilijisikia vibaya, nilizoea kuona kwamba kila mechi za Yanga mashabiki wa Simba huwa watakuwepo, watakaa pembeni, watakuwa wanashangaa shangaa. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Tunataka tena.